Timu ambayo imependelewa msimu huu kama Simba Sports Club kwa matokeo ya waamuzi kufungiwa wengi zaidi kuliko timu yoyote mwaka huu.
Mwalimu Yanga anaenda kuzungumzia kile ambacho amekiona kwenye uzinduzi wa VAR na vifaa vingine vya kitaalamu kabla tujaenda kuigusa Yanga yake. Kwanza mwalimu, nikupe hongera kwa kuhudhuria, lakini pia tukiwa tunaunganisha maswali ili yasiwe mengi, utatuelezea tukio lipi lililowahi kukuumiza zaidi mpaka ukaona yes, kuna umuhimu wa VAR kuwepo leo.
Kwanza kwa kipekee ni lazima nishukuru uongozi wa Azam Media kwa Watanzania ambao tuko milioni 61, wachache ambao wamehudhuria na mimi ameona umuhimu wangu, amenipa mwaliko. Kwa hiyo manake ni shukrani kwa Azam kwa kunikumbuka na kuthamini mashabiki. Katika mashabiki wachache na mimi nimepata nafasi kuja kuhudhuria tukio kubwa. Lakini kuna mambo makubwa ambayo Azam wameyafanya, na hiyo lazima tuseme ukweli. Umeona magari ambayo ameleta, walisema alikuwa na magari manne, lakini leo wameleta magari matatu na kuna gari moja liko njiani inakuja. Lakini Azam ameweka uwekezaji mkubwa. Alikuwa anasema alikuwa na kamera 7 za kuonesha matukio. Leo ameleta kamera zingine 23. Kwa maana yake tafsiri na kila kamera milioni 600. Mjue jinsi gani ambao nasemaga Bakhresa na pesa, muwe mnaelewa. Nikisemaga katika matajiri wa mpira katika nchi unazungumza wawili tu. Unazungumza Guide Said Mohamed GSM, unazungumza na Bakhresa. Yaani kamera moja milioni 600, jenga picha ameleta kamera 23. Ni bilioni mia ngapi ambazo amewekeza ndugu yangu, kaka yangu, bosi mwenzangu Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa ambao alifanya. Lakini hilo ni jambo la muhimu. Jambo kubwa ambalo mmesikia la Rais wa TFF amezungumza kwa katika mwaka huu kutakuwa na VAR, Video Assistant Referee. Na vile vile TFF amezungumza, Rais wa TFF amezungumza kwa upana mkubwa zaidi jinsi umuhimu gani wachezaji 12 kuwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tukianza katika umuhimu wa VAR, mimi naamini na nyinyi Tanzania mnaamini hakuna timu ambayo imependelewa msimu huu kama Simba Sports Club kwa matokeo ya waamuzi kufungiwa wengi zaidi kuliko timu yoyote mwaka huu, hakuna. Lakini hakuna timu ambayo imeweza kuidhulumu VAR kama Simba Sports Club. Kama nakumbuka mechi ya kombe la shirikisho mwaka 2021-21 Simba na RS Berkane 21-22, si ndivyo? Simba na RS Berkane, mnakumbuka? Simba anapata goli, RS Berkane wanasazisha goli, wanafunga goli. RS Berkane wanaambia mwamuzi nenda kwenye VAR. Sio, unanielewa? Refari anakataa kwenda kwenye VAR. Simba anapata manufaa kutoka na RS Berkane hapa, anashinda goli 1-0. Au mshasahau? Sasa hiyo maana yake hakuna timu ambayo imewahi kunufaika na VAR katika nchi hii ni kama Simba Sports Club. Je, ujio wake maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwa ujio wa VAR maana yake wataenda kuonesha mapungufu ya Simba ya msimu uliopita na vile vile wataonesha mapungufu ya Simba katika msimu ambao washawahi kubebwa na VAR, video assistant referee. Si unanielewa? Kwa maana yake ujio huu Simba hatafurahia ujio wa VAR kwa sababu ndio timu pekee ambayo imependelewa katika mtindo mmoja mtindo mwingine. Sisi kuhusu VAR nyinyi mnajua. Sisi ndio tumeandikia CAF, tumeandikia TFF, tumeandikia bodi ya ligi na tumwambia Azam tunahitaji VAR kwa sababu VAR ndio sehemu pekee ambao Yanga Africa walidhulumiwa katika msimu huu robo finali ya kabingwa barani Afrika. Tunafunga goli, marefari wanalazimishwa waende kuangalia VAR, wamekataa. Kwa tafsiri yake mwaka huu maana yake VAR ikiwepo hapa, maana yake tafsiri yake kwa matokeo ya Yanga kudhulumiwa, kwa hatatokea tena kudhulumiwa. Lakini nataka niwaambie serikali na TFF, kama Simba waliweza kung'oa viti katika uwanja Benjamin Mkapa, hata hii VAR waangalie wanaweza kuiba. Ndio, hakuna timu yoyote katika nchi hii ambao wameingiza hasara serikali zaidi ya Simba Sports Club. Wamshasahau nyie, waling'oa viti vyote pale vikadondoka Benjamin Mkapa. Serikali imeweka pamoja na Azam, wameleta VAR. Muwe makini, kwa sababu kuna timu ina historia ya kufanya huo upuuzi na kufanya kuharibu mambo ya serikali au shughuli za serikali. Hiyo inajulikana kwa ushahidi wa kimazingira. Simba washaye kufanya kung'oa viti kwa VAR vile vile shakuwekwa hapa, Simba kapendelewa. Kwa serikali muwe makini na bodi ya ligi. Hii VAR ambayo unaweza ikaibiwa. VAR ni bei kubwa brother. Unanielewa? Yaani VAR ukiwa nayo unaweza kainua hata Simba Sports Club. Yeah? Che, Yanga nasema Yanga wewe na matatizo nini? Yaani Yanga Africa ndio timu pekee kwa sasa hivi. Na juzi wametoa shirika la takwimu, sio kama mnasoma nyinyi. Amsomi, yes, wametoa Yanga ndio timu tajiri sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika yote.
Yaani kuchukua nchi za maziwa makuu, kuchukua nchi za jangwa Sahara, Young Africa ndio timu pekee tajiri. Yaani kama unaweza kumsajili Clatous Chama ukamng'oa Simba Sports Club roho yao. Yaani kama leo unaenda Balesa na mipesa yake amenunua mikamaela, si maveala, unaenda Azam, unaenda kutoa moyo kama Prince Dube unamleta Young Africa. Hiyo sio timu ya masiala brother. Yaani leo Djigui Diarra kipa bora barani Afrika anaweza kubaki ndani ya Young Africa. Unasema timu maskini hiyo? Che, timu maskini auto ndo daktari wa mpira, ndo kiungo bora kwa sasa katika Afrika namba 6. Unaweza kumbakisha katika timu yako timu maskini? Yanga ni timu tajiri brother kuliko timu yoyote. Ndio maana hata timu zingine wameamua bwana, katika mashindano yao wameamua kuita Young Africa. Kwa timu zingine zipo. Simba ipo. Mwandishi, Simba ipo. Simba ipo. Afrika Kusini mashindano haya mawili. Kuna hiyo nini Mpumalanga Cup pamoja na Toyota Cup, si ndio? Kwa nini hajaleta timu zingine, ameita Yanga Sports Club na Hasbag ile timu kutoka Ulaya? Kwa nini? Hamjiulizi? Ndio timu pekee kwa sasa barani Afrika yenye mvuto, ndio timu pekee ambayo itaweza kutoa challenge kwa timu za Afrika Kusini. Kwa sababu Afrika Kusini Simba ashai kwenda, aje kwenda Simba. Simba hajacheza na Kaizer Chiefs. Simba hajacheza na Orlando. Kwa sababu ameona Simba ni kilaza kwenye mashindano, huwezi kumuita. Ni lazima uite timu strong Young Africa ambayo inadhulumiwa pamoja nani na Mamelodi. Wewe nikwambie kitu kimoja huwezi kuelewa wewe. Yaani Afrika na dunia kiko hivi. Kuna timu ambayo iko giant barani Afrika. Na kila sehemu kuna timu ambayo ina dominate mchezo au ina dominate hiyo ligi. Pale Afrika Kusini timu bora kwa sasa wanazungumza Mamelodi. Mamelodi akutana hivyo timu ndogo vidogo, akutana na Kaizer Chiefs, sio akutana na SuperSport, anawafunga wote. Kwa Afrika Kusini wamefanya research, wamesema timu gani ambayo inaweza kuwasumbua Afrika Kusini na kuweza kuvunja utawala kina Mamelodi kina Kaizer Chiefs, wakajua Young Africa, ndio maana kwa pointi. Huu unanielewa? Kwa kila nchi wanajua timu gani kubwa ambayo inaweza kudondosha utawala wake. Kwa sisi tunaenda pale, tunaenda kule. Wale Kaizer Chiefs watapata mechi ambazo bora, ambazo zitatengeneza ubora wao, ambao wakienda kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini itakuwa ni rahisi tu kumpiga Mamelodi, itakuwa ni rahisi kuwafunga zile timu zingine. Ndio maana timu ambayo imealikwa Yanga Sports Club kwenda Afrika Kusini, timu zingine zote zikaachwa. Yaani ameachwa National, ameachwa Yes Express Tunisia, TP Mazembe. Timu bora kwa sasa barani Afrika unazungumza Young Africa, ndio maana imealikwa.